Wakuu wa wilaya, kwa hisani zenu, hakikisheni wafugaji wakubwa na wadogo kutoka maeneo yenu wanafika kupata elimu pana sana ya ufugaji, na kupitia maadhimisho haya na tukaone mabadiliko makubwa katika sekta ya ufugaji mkoani kwetu. Wakurugenzi, hakikisheni wataalamu wetu wa mifugo wanafika katika maadhimisho haya. Hapo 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 wafike hapa na kupata elimu na teknolojia za kisasa za ufugaji. Nitumie fursa hii kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Morogoro, mikoa jirani, wadau wa maziwa na sekta binafsi kuitumia fursa hii ya maadhimisho katika kujifunza namna ufugaji bora wa ng'ombe ili kuongeza uzalishaji wa maziwa, udhibiti na wa ubora wa maziwa na usindikaji na unywaji wake. Aidha, kutokana na juhudi za serikali kuimarisha uzalishaji wa mitamba katika mashamba yaliyopo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na mashamba ya sekta binafsi, sambamba na kuimarisha kituo cha uhimilishaji cha NIAC NAIC, idadi ya ng'ombe wa maziwa imeongezeka kutoka milioni 1,321,677 mwaka 2023/24 hadi ng'ombe milioni 1,410,891 mwaka 24/25. Mwaka huu serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Bodi ya Maziwa Tanzania imetoa nafasi kwa mkoa wa Morogoro kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya kitaifa. Hii ni kutokana na mkoa huu kuwa miongoni mwa mikoa ya Tanzania yenye ng'ombe wengi takriban milioni 2,039,056, ambapo ng'ombe wa asili ni milioni 1,965,847. Hao ng'ombe wa kienyeji wa asili hao, na ng'ombe walioboreshwa ni 79,209. Ndugu wananchi, Shirika la Chakula cha Kilimo la Kilimo ya Umoja wa Mataifa FAO linapendekeza mtu mmoja anapaswa kutumia wastani wa lita 200 za maziwa kwa mwaka. Aidha, hapa nchini kwa sasa unywaji wa maziwa umefikia wastani wa lita 68 za maziwa kwa mtu kwa mwaka mmoja. Sasa kiasi hiki ni kidogo, hivyo basi tutumie maziwa hususani yaliyosindikwa kwa ustawi wa afya zetu. 2024/25 umefikia lita bilioni 4 na milioni 9 na laki 985 na 321 kutoka kwa ng'ombe milioni 39 waliopo nchini. Ingawa bado kuna changamoto ya uzalishaji kutokana na aina ya mifugo tunayofugwa, hasa mifugo ya kienyeji, na wote mnajua.
Kwa sasa tasnia maziwa inachangia mchango wa 2% katika pato la taifa na kukua kwa 2.3% kwa mwaka. Nichukue fursa hii kutoa maelekezo kwa tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kuendeleza kuwawezesha maafisa mifugo kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wafugaji. Jambo hili litasaidia kuwawezesha kwa kufuga kisasa na kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao yatokanayo na mifugo. Aidha, nitoe rai pia kutoa fursa kwa wafugaji na wataalamu wa mifugo kushiriki kwenye majukwaa mbalimbali ya kitaalamu ili kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali na kuendana na mabadiliko ya kisayansi na teknolojia ambayo yanakuwa kwa kasi sana. Ninawaelekeza maafisa mifugo ambao wameteuliwa kwa sheria ya maziwa kuwa wakaguzi wa maziwa katika mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza majukumu yao ya kuhimiza maendeleo ya tasnia hiyo. Pia wanatakiwa kuhakikisha maziwa yanazalishwa na kuuzwa katika mazingira salama kwa ajili ya kupata bidhaa bora na kuwezesha kuchangia pato la taifa na lishe kwa Watanzania.
Katika maziwa, ukiweka glasi moja ya maziwa, umepata wanga, umepata protini, nilisikia ukiuliza hilo swali, umepata madini, umepata mafuta, umepata maji, umepata vitamini, vyakula vyote katika makundi sita. Maziwa ni biashara. Maziwa ni uchumi wa nchi yetu. Niseme kwa kifupi kwamba tasnia ya maziwa inachangia 2% ya pato la taifa letu. Kwa utaona kwamba uchumi wetu kwa namna moja ama nyingine Unaguswa pia na tasnia yetu ya maziwa kwa sababu tunachangia 2% ya pato la taifa letu. Ukuaji wetu ni 2.3% kwa maana ya uongezekaji wa uwekezaji, ongezeko la wadau wanaofanya shughuli zao katika tasnia ya maziwa wanaongezeka maradufu, na uongezekaji wetu ni kwa 2.3% kwa mwaka. Takribani kaya milioni 4 hapa Tanzania. Sisi tunatoka vijijini, tunatoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kaya milioni 4 za Tanzania zinategemea tasnia ya maziwa kwa namna moja ama nyingine kwa uchumi wa kaya hizo.